Shwari ni aje?
Fresh, mambo naenda.
Kama kawa.
Ah, leta habari.
Bana, naomba nani? Naomba goat lips niloagiza.
Ah, dakika kadhaa basi usiwaze, mzigo upo tayari.
Ah, poa. Oya, we mzee. Niko EB25 huku juu kabisa Sports Lounge. Njoo bana kwenye main stock hapa kidogo. Ah, chap chap hivyo.
Ah, mzee, mzigo upo tayari kitambo sana. Si unajua mambo ya EB tena, hakuna kuchelewesha.
Ehe.
Karibu bro.
Hapa sasa ndio penye. Officer.
Ah, vipi kwa mbubu?
Inakuwaje?
Ya fresh mishe.
Kama kawa.
Kama kaa.
Fresh, karibu bwana.
Fresh. Ah, sorry bwana nimekuchelewesha bwana.
Unaijua hii?
Ah, changamoto. Nyama unajua nyama ya.
Unajua tu ni nyama. Hii inaitwa goat lips.
Hot sleeps. Nyama.
Karibu.
Asante sana, shukrani. Niambie.
Fresh. Ba, unajua kuna kitu kimoja mimi kinanivuruga kidogo.
Ndio, ndio.
Kuna lawama nyingi kwenye majumba ya watu babu.
Ndio, ndio, ndio.
Hivi kwa nini wanaume wengi sana sasa hivi tunaaga tunaenda kuangalia mpira? But kiuhalisia ni kwamba hatuendi kuangalia mipira.
Ndio.
Yaani kuna wana wanatumia lengo ya kwenda kuangalia mpira.
Pila lakini lengo sio lile la kuangalia mpira.
Lengo sio hilo.
Ndio.
Unakubali?
Nakubali brother.
Kweli?
Sikupingi kweli.
Wewe unacheza mpira?
Ya, nacheza mpira.
Kwa nini wana wanafanya hivyo?
Ah, muda mwingine wanaona fursa ile ya kwenda kuangalia mpira sio? Wanaona fursa.
Karibu.
Asante asante. Wanaona bora mtu amwage vile mke wake kwenda kuangalia mpira ili mke wake amwaminishe kwamba anaenda kuangalia mpira lakini aende kuangalia mpira. Baadhi ya wanaume kweli wapo hivyo.
Madhara yake yanakuwa ni nini?
Asante.
Chukua mwanangu tuonje onje.
Yeah?
Chukua tuonje onje hapa.
Asante.
Wengi wanawake wanaenda kuangalia mpira lakini kwa halisia hawaendi kuangalia mpira.
Ndio, ndio.
Kundi kubwa ni la ambao wako kwenye ndoa ama ni majangi kama sisi.
Ah, kundi kubwa ni watu ambao mabachela niseme. Kama sisi, mimi na wewe, kwa sababu mimi sijaoa.
Sasa usiniite mimi bachelor sasa hizi.
Eh?
Niite mimi bachelor sasa hizi rafiki yangu.
Eh.
Tutafanya ndoa ivunjike.
Ndio, ndio.
Madhara yanakuwa ni nini sana sana pale mtu anapodanganya kwamba mke wangu unaenda kuangalia mpira, especially kwenye mechi ambazo unakuta hizo mechi ni saa, unakuta mechi inaanza saa 4 mpaka let's say kuna mechi ambazo zinachezeka late.
Ndio, saa 6, saa 7 zipo.
Unafikiri tunaweka watu ambao tuko nao kwenye mahusiano kwenye hali gani?
Ya, mimi nafikiri ni kuto kujitambua tu kwa mwanaume. Kuto kujitambua kwa sababu wewe kama una mke wako, unampenda, unamjali, huwezi kumchiti cha kwanza.
Kwa kisingizio cha kwenda kuangalia mpira. Hiyo ndio point yangu ya leo kwenye Men's Talk.
Ndio.
Kisingizio cha kwamba naenda kuangalia mpira. Wengi limekuwa chocho letu.
Ndio limekuwa jicho letu wengi sana, ndio limekuwa kweli.
Unachodanganya kwamba naenda kuangalia mpira afu kaenda kwenye mitikasi mingine.
Sijai kudanganya kwa mwanamke, lakini nishawahi kudanganya kwa mamangu mzazi.
Ukamwambia? Ah, kwa hiyo kuna wana wanaodanganya hadi wazazi.
Hadi wazazi. Sio mwanamke tu, hadi wazazi, kaka, mjomba, mtu anamdanganya.
Oh.
Bwana mjomba, nipo sehemu fulani naangalia mpira, kumbe hayupo sehemu hiyo kwenda kuangalia. Yaani kwa hiyo football kwa watu wengi sasa hivi wanaitumia vibaya kwenye kuangalia mpira.
Kwa nini kwa wanaume wengi mpira wa kuangalia nyumbani haunogi?
Kwa sababu sehemu ya wengi kuna mashabiki. Huwezi kuangalia tu mpira peke yako kwenye coach umekaa unaangalia mpira. Haileti maana na unakuwa una vibe kama ile kukutana na watu wengi kuangalia mpira kwamba hapa kuna Casto, hapa kuna Haji, hapa kuna Jefa. Ushaona? Ile kidogo inakuwa na vibe, lakini kutuangalia peke yako mpira hivi mtu
Kwani huwezi kutengeneza vibe wewe na baby?
ah, huwezi bwana bro bwana. Wewe unajua bwana masa.
Ah, tunajilemaza wanaume, mimi ndo nakwambia.
Amini bro, huwezi. Huwezi kuangalia mpira peke yako. Mfano mimi siwezi kuangalia mpira peke yangu.
Lazima uwe na wana mbishano.
Yeah, yani lazima. Bwana umeona ile goli Alefa pale kazingua hivyo. Yeah.
Bi mkubwa ulikuwa unampiga sound gani kwamba naenda kuangalia mpira?
Bi mkubwa. Ah, kipindi hicho nasoma nakumbuka kama form 2 hivi. Ushaona?
Bi mkubwa mimi kwa
Yaani wewe visa yako ilikuwa ndogo. Visa yako ilikuwa ndogo ya kutoka.
Kwa bi mkubwa ya kutoka kwa bi mkubwa. Kwa bi mkubwa umesikia bro?
Unaelewa?
Kwa bi mkubwa mimi alikuwa ananibania sana masuala ya kutoka.
Kwa hiyo mzee alikuta uko ndichi.
Alijikuta da hapa sasa, hapa ni agaje hapa, da hapa bwana, hapa bi mkubwa.
Unatia saundi gani?
Naweka tu bwana, leo bwana Manchester anacheza leo, Manchester na Arsenal anacheza. Na bi mkubwa mimi si anajua mshabiki wa Arsenal kindakindaki. Ananipa tu go ahead. Nenda sema wahi kurudi.
Wahi kurudi.
Ndio da mama, soka linaanza saa 4 linaisha
Kwa hiyo ina maana visa yako hapo dakika 90.
dakika 90 tu bro. Dakika 90 nafanya mambo yangu, narudi nyumbani, maisha yanaendelea.
Sawa, wewe ulikuwa unapita kwenye njia sahihi.
Ndio.
Kwa maana ya kwenda kuangalia mpira kweli kwa sababu ya ushabiki.
Ndio bro.
Tuwazungumzie wanaume ambao wanapita njia tofauti kwenye kwenda kusingizia kwenda kuangalia mpira afu hawaendi kuangalia mpira.
Ndio.
Madhara yake ni yapi?
Madhara yanakuwa makubwa mke wako akigundua. Mnaweza mkagombana labda mkavunjisha ndoa. Mshangaa mke wako kama akigundua kwamba unamchiti kutumia mpira.
Sasa ndo mtikasi ambao upo sasa. Wengi wanaaga wanasema wanaenda kuangalia mpira.
Ndio.
Lakini tunaona kuna watu wanafumaniwa.
Ndio, wengi sana tunaona.
Wanafumaniwa kwamba bana, wewe usiseme unaenda kuangalia mpira, mbona uko kwa Amina?
Ni mpira. Inakuwaje hapa?
Umeelewa?
Ndio.
Madhara yake yanakuwa ni yapi? Kama uelewi mimi nikwambie.
Madhara yapo tena makubwa tu brother.
Wewe mcheza mpira na unaangalia mpira. Na ile.
Cha kwanza uaminifu unapungua kwako kwenye ndoa yako. Yaani naweza kusema mwanamke akigundua kwamba wewe unamchiti, madhara yanakuwa makubwa. Cha kwanza uaminifu.
Hivi ndio kuchiti. Hizo ni madhara yanayokuja baada ya wewe kudanganya umeenda kuangalia mpira kumbe hujaenda kuangalia mpira.
Ndio.
Madhara yako wewe binafsi kama mwanaume. Hoja yuko kuna watu wanadanganya wanaangalia mpira afu wanakuta kafumaniwa na mpira bado unaendelea.
Ipo hiyo. Ipo inawakuta sana hiyo watu. Sana sana tena zaidi ya sana.
Matokeo watu tunayapataje? Yaani wife ukifika Arsenal na Man wamecheza. Tapi ngapi? Na mimi sikuwa naangalia mpira, nilikuwa hotelini.
Sasa hapo si ndio sasa nakupigia sasa wewe custom mwanangu. Anakutumia message muda huo.
Nikikudanganya, kuna wanawake wapenda mpira sasa hivi.
Sana wapo, wachambuzi wapo, wanapenda mpira wapo, wanawake wapo. Lakini ndio hivyo kwamba nikijua kwamba nimefanya hichi kitu, alafu mke wangu labda amejua, mimi mwanaume najipindua tu upande wa pili na kuvutia simu custom simu oya bwana huko mechi ngapi ngapi? Bwana huko mechi 2-2 bwana.
Unauliza kwa nyumbani au unauliza kwa huku? Unauliza kwa nyumbani au kwa nyumbani?
Hadi sasa hapo kabla natoka sasa hapo eneo la tukio nishatoka kufanya mambo yangu naenda nyumbani sasa. Kwa saa wewe lazima tu bwana inakuwaje hapo?
Ndio hayo unaita.
Custom ngapi ngapi huko? Sasa wewe ndio kunimwaga. Bwana huku 4-4 kumbe ngoma bila bila. Umeona bwana?
Aya, wife amewasha TV sebule anaangalia ule mpira ule ule unaoangalia. Hapo unarudi nyumbani majibu unaotoa yanaenda tofauti.
Ah babu, sasa hivi kuna live score bwana.
Ah, kwa kumbe mnacheza na live score.
Sasa kuna live score, kuna mzigo unaitwa live score pale. Naingia tu dakika 0 napewa matokeo, maisha yanaendelea. Tunafunga ukurasa, kila kitu, dakika ya ngapi?
Alifunga nani? Kila kitu. Kumbe ndio lengo yenu. Leo nimejua.
Kila kitu mzigo unaleta.
Kwa unakubali kwamba wanaume wengi tunautumia sasa hivi mchezo wa mpira wa miguu, yani kisingizio cha kwamba tunaenda kuangalia mpira, lakini kiuhalisia hatuendi kuangalia mpira.
Yes, nakubali.
Na sio tu kucheat, ila kuna wana wanataka visa za kwenda kula gambe na washikaji zao.
Ndio. Kisa mpira.
Unakubali? Kwa mpira umekuwa kisingizio.
Nakubali still sana kikubwa
Cha pili, ngumi.
kabisa.
Cha tatu, kisingizio cha wanaume. Mimi leo niko na yaani leo nawatetea wanawake.
Cha kwanza
Visingizio vya wanaume wengi wenye mahusiano ya kawaida, boyfriend na girlfriend, walio na waliooa mke na mume.
Ndio.
Visingizio vingi sasa hivi vimekuwa nini na nini? Okay, tuanzie na mpira.
Kama ulivyosema ngumi. Cha pili vikao vya washikaji, yani vikao. Sasa hivi sisi wanaume kuna vitu tumeanzisha magrupu yani ya wanaume. Tunakutana ni baada ya wiki hivyo, vikao sana vile nao vinaleta visingizio.
Sasa hapo ndio tunaporudi. Kuna kisingizio cha mpira Kuna kisingizio cha marathon. Unakubali unakataa?
Nakubali. Marathon jogging zile.
Jogging tu.
Yeah,
Ah. Mitikasi ya kule ni mingi sana. Wana wanasingizia sana wa machimbo. Dada zangu kama wajui, wanataka wajue mapema sana.
Mpira, ngumi, marathon. Sasa
Oje stuka washikaji wengi ligi zikiisha wanapata tabu sana.
kabisa.
Unaamini?
Naamini hilo. Sio washikaji, hata mimi mwenyewe.
Wewe sasa bado unakaa nyumbani?
Hapana, mimi nimepanga.
Umepanga? Una mpenzi wako?
Ya, na mpenzi.
Unafanyaje inapokuja mtikasi wa nani wa kwenda kwenye mpira? Unaweka ukweli ama unapindisha?
Kwanza mimi mpenzi wangu anajua kabisa mimi ni mtu wa football, yaani mimi ni mtu wa mpira. Kwa hiyo nikimwambia swala la mpira anakuwa ananyoosha tu hivi, ana hivi.
Haya bana, ngoja. Kuna mshikaji anakuja hapa.
Yeah.
Ashafika. Je, nimalizane naye hii mada. Wewe wayo ulikokuwa unawahi.
Au sio?
Kula kwenye mgoma, wewe nenda.
Ah, bwana brother ka sasa next time basi.
Poa. I don't know.
Poa poa bro.
Ah.
Chakula pamoja.
Ah, fresh.
Na enjoy kimtindo, au sio?
Hapo umetisha.
Poa, pamoja sana.
Haina noma.
Pana bro, vipi?
Ah, inakuwaje?
Shwari?
Kama kawa.
Kama kawaida bwana.
Umezaliwa miezi mibaya kweli, sio ya kula kabisa.
Na kweli maana napika tu chakula kinaondoka pale.
Vitu vimemalizika.
See.
Wana vitu vizuri sana baba.
Vipi lakini? Eh.
Kuna mwanangu alikuwa hapa, tulikuwa tunaongea issue moja hivi. Wewe mzee wa kubeti najua.
Ah. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Wanaume wengi kwa nini tunadanganya sana wake zetu, wapenzi wetu kwamba naenda kuangalia mpira lakini tunaenda kufanya mitikasi mingine.
Ah, kwamba
Chukua hii. Kwamba
yani mpira hapo ndo umekuwa advantage sasa.
yaani wanaume wengi tuna take advantage ya mpira kwamba naenda kuangalia mpira.
Eh, eh. Kwamba yani hapo advantage kubwa kwamba yani mipira inaonyeshwa usiku saa 6 labda saa ngapi.
Kwa visa linapatikana hapo.
Kwa hiyo yani visa ndo linapatikana hapo yani. Eh, kwa washikaji wengi ndio maana unakuta nakubali kabisa, nakubali.
Unakubali? Okay. Ishawahi kutokea conflict yoyote umeiona kati ya mwanaume na mpenzi wake au mke wake kisa amebet kwenye mambo ya mpira?
Eh, eti hapana, sijasikia kusikia kabisa.
Unajua kusikia kwamba mwanamama analalamika hela yako yote una beti nini?
Labda kwenye kamari zingine, lakini sio kwenye mpira.
Sio kubeti. Wewe kubeti hela yako kubwa sana ulipiga shilingi ngapi?
Times na mara mwisho nilikula kama 150,000 hivi, yani
Ambapo ulikuwa umeweka shilingi ngapi?
buku tu.
No. Bana, kuna kati ya wanawake na wanaume, mimi naamini kundi kubwa la wanaume ndio linalo bet.
Yeah, sure.
Kwenye kubeti huko nisingependa kwenda sana, lakini nirudi huko kwenye wanaume wengi ambao wanadanganya watu wao ambao wanaishi nao, especially wanawake ambao wako kwenye mahusiano nao kwamba ninaenda kuangalia mpira.
Ndio.
Madhara ni yapi unafikiri? Kumbe haendi kuangalia huo mpira.
Sure. Yeah.
Kwa mtazamo wako madhara ni yapi?
Hapo madhara ndo kama hivyo, mwisho wa siku mwanamke wako labda anakuja kujua kwamba si kweli. Kwa hiyo atahisi labda unaenda kufanya vitu vingine kama unaenda kumcheat au vipi. Kwa hiyo yani inakuja kuleta break up nini kwenye mahusiano.
Sasa ndugu yangu, ngoja nikwambie.
Eh.
Umepiga saundi kabobo. Bwana, mimi naenda kuangalia mpira EB25 pale.
Mm.
Tarudi game inachezwa kitano usiku.
Mm. Mm.
Afu ghafla bin vu huwa una maradhi yako ambayo ndio usicheke. Tuseme ile unajua kuna yale maradhi ambayo ni ya ghafla.
Yeah, sure.
Let's say una pumu au aidha umegongwa na gari au umezimia wakati unafanya kitu ulichokuwa unakifanya.
Mm. Yeah, sure.
Shughuli yake inakuwa
Sasa hapo inabidi ukabiliane tu, yaani kama ndo uliaga unaenda kwenye mpira afu unaenda kwenye mambo mengine.
yaani issue inakuja kwamba point yangu inakuja kwa moja.
Mm. Ah.
Wanaume wengi tumefanya mpira kichochoro.
Kweli kabisa, yaani hiyo ndo advantage kubwa.
Hiyo unakubali?
Nakubali, yaani hiyo nakubali. Kweli kabisa.
Kuna
Lakini sio asilimia kubwa, ni watu fulani wachache.
sio asilimia mkubwa wewe.
Sio asilimia kubwa. Eh.
Wewe hujaona kipindi ambacho ligi hamna hapa.
Au unakuta kweli watu wako kwenye vijiwe kweli vya mipira kweli watu wamejazana, yaani watu wanaangalia mpira.
Wengine wanaangalia hadi marudio tu.
Yaani hao ni wachache ambao Ndio wanakuwa na vitu vyao kwamba wanatake advantage marathon.
Marathon. Marathon kukimbia ile wanavyokimbiaga ile.
Eh,
Na yenyewe imekuwa kigezo tena. Yaani leo wanaume imebidi tugeukane.
kwamba mtu anaenda kweli kabisa, vitu kama hivi vinatokea sana.
Imebidi tu tugeukane leo. Hamna sasa. Tuwape line tu dada zetu kwamba bwana wana tunasingizia vitu vingi sasa hivi, lakini kuna engo zinazosingiziwa sio mipira inasingiziwa sana, tunawaharibia wale ambao ni
Eh, kumbe sio kabisa. Nani kweli mashabiki kweli
yaani wapenzi wa mpira kweli. Uongo?
kweli kabisa kweli.
Umeona?
True.
Haya. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni
Ah, mtu unasema kweli tu unapoenda bwana, naenda kuangalia mpira au nimetoka naenda sehemu fulani, lakini kuna vitu vingine huwezi kusema kweli, sema tunarudi pale pale.
Hivyo vitu vingine ambavyo hauwezi kuvisema kweli, mimi ndo navitaka.
Eh.
Kwa sababu leo tumeamua kugeukana wanaume kwenye Men's Talk. Basi.
True, yeah.
Hey. Hivyo vitu vingine
Huwezi ukamwaga msichana wako kwamba eti sijui unaenda sijui kukutana sijui na labda hauwezi, kwani lazima
sisi ambao bado hatujaingia kwenye ndoa exactly, tuna wapenzi, sisi tuache. Tuwazungumzie wale ambao tayari washaingia makanisani, misikitini, wana ndoa zao. Babu, unajua wana wanapata tabu sana kwenda kuangalia mipira.
Sure.
Najaribu, nilikuwa namuuliza mshikaji wangu alikuja. Najaribu kuwaza kwa nini mpira wa nyumbani haunogi
Mpira nyumbani.
kwa sisi wanaume?
Ah, ujue mpira bwana, mpira yani mpira ukiangalia mwenyewe, yani tuseme kama movies au sio? Kuna mtu hawezi kuangalia movie peke yake, mtu hawezi, labda ataenda cinema.
Movie kwa nini unaweza? Movie kuna mbona unaona wanaweza bana movie?
Ni wachache, lakini kuna wengine
Ndugu yangu.
kwamba yani mpaka apate yani kelele kelele zile ndo anaona kweli mpira.
Kuna nini hapo katikati kwenye mimi nataka nijue, hapo katikati kwenye umuhimu wa sisi wanaume kukutana tukaangalia mpira wote, tukaacha umeshalipia DStv, umelipia sijui nini, umelipia kabisa vizuri. Kwa nini hatuangalii home?
Unaenda unaangalia kwenye vibanda wakati umelipia.
Unaenda kuangalia bar.
Yaani hiyo inakuwa tu advantage, yani kigezo ili kwamba utoke ufanye mambo yako mengine, tunarudi pale pale.
Mimi nataka mambo mengine ni yapi? Labda inawezekana mimi sijui.
Watu labda wanaenda kwenye naniliu labda kwa yani michepuko, tuseme michepuko, labda mtu ana yani vitu vyake ambavyo labda vya siri, labda hataki mtu wake ajue, labda mtu afanye biashara fulani ambaye ni haramu labda kwamba yani watu wanatake advantage hii hapo hivi
Kwa michepuko. Wewe unaongea kama mwanaume, kumbuka. Wana wanakuona ujue.
kabisa.
Ukirudi kitatu sikia umeenda kutu.
True, yani ndio huwaga ipo hivyo yani.
Okay.
Kwamba ni asilimia ndogo ambayo ndo wanakuwa wana take advantage kwamba kufanya mambo mengine, kuchukua ule muda wa mpira ya kufanya mambo mengine, lakini asilimia kubwa wengi ni mashabiki.
Hawa wanaowajua mimi wanaume wenzangu waliooa. Wanasema ni asilimia ndogo ya wanaosingizia tunaenda kuangalia mpira kumbe yuko hoteli fulani.
Kweli kabisa, kweli kweli, hiyo ni true ya.
Wewe umewahi kudanganya kwamba unaenda kuangalia mpira ukaenda kufanya mtikasi mwingine?
Hapana, sijawahi.
Hivi mwanaume lini ataongea ukweli rafiki yangu?
Kwa mimi hapa unajua kuna vitu ambavyo unaviona kwa washikaji vinaendelea, kwamba vingi yani naonaga vitu kama hivyo vinatokea, lakini mimi sijawahi kufanya hivyo. Yani sijawahi kufanya, yani kwamba nikiaga naenda kwa mfano kama mpenzi wangu labda tuna chat hivi, nitamwambia kwamba good night, kwamba tunajua saa 5 ndo mipira Uingereza inakuwa saa 5 saa 4.
Okay.
Bwana naenda kuangalia mpira, na kweli natoka naenda kuangalia mpira, kirudi hivyo alala fresh kabisa.
Fresh. Wewe.
Mimi huyo kuamini.
Wanaume, wanaume hatari. Ah, dada zetu wanapata tabu sana. Wewe kabisa wewe kabisa ila kuangalia mpira.
True.
Kisa tu mnaangalia matokeo kwenye simu. Eh?
Ndio hivyo bro, yani kwamba ni kwa mimi hapa, labda kwa watu wengine na vitu ambavyo
Wewe si una washikaji zako, ina maana unazungumza kitu ambacho umekiona kwa washikaji.
nakiona kwa washikaji sure.
Lakini unakikwepa.
Nakikwepa, yani sababu mimi sijaoa, yani yeah, tuseme
Hapa tunawazungumzia wana ambao tayari wako kwenye ndoa ujue.
ya,
Wana wanatubu. Nini ndo nakwambia?
yani kwamba kutubu.
Wanatubu, wanatafuta sababu zisizo na msingi. Mpira unasingiziwa, ikitoka mpira inakuja marathon. Unalijua leo ulijua
Najua.
kwamba kile kipindi cha marathon inakuwa tayari ligi nyingine imeanza.
Yeah, sure.
Umeelewa?
Kweli kabisa, nakuelewa.
Shauri yako. Madhara ni makubwa, kuna watu wengine wana dedi, watu wanajikuta wana mimi ndo nakwambia kuna watu washasingizia wanaenda kuangalia mpira afu mwisho wa siku taarifa zinaenda kwa mke wake kwamba bana mmeo amefia guest.
Yeah, kama ulivyosema first time kwamba
Hujawahi kusikia huo mtikasi?
Kama naniliu kuna ugonjwa sio wa kifafa, unakuta
Ndio hayo mambo ndio nakwambia.
mtu uko umeaga unaenda kuangalia mpira, mwisho wa siku unaenda guest labda.
Kwa kuta na kifafa guest.
Kwamba bwana
Kisa mtikasi huu.
mipira. Mipira iko kweli.
Bana, tutakutana kesho mwanangu.
Poa poa bro.
Mimi naomba nijikatae au fresh.
Au sio?